Tanzania, funga safari, tazama Tanzania.
Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Jumatano ya tarehe 6 Agasti 25, sawa na mwezi 11 mfungo 5 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na kifo cha kujinyonga. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo nsikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia. Hivi wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
Hayo ni mabati hayo.
Haswa hadi mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
A wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amani Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Makame Haji Makame mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Tumbatu amekutwa nyumbani kwake akiwa amefariki kwa kujinyonga. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 7 mchana huko Tumbatu Gomani, wilaya ya Kaskazini A. Mawio imezungumza na mke wa marehemu huyo, anaeleza ilivyokuwa.
Mie nilikwenda zangu skuli naye akatoka kenda baharini, nikarudi majira ya saa 4 naye kawapo hapa saa 4. Nilipokuja nikamkuta kawapo, tukazungumza zungumza, lakini nikaona yale mazungumzo yake hakuniridhisha. Ikabidi nikarudia skuli, nikaenda nikaaga. Saa 5 hiyo nikaja zangu hapa nyumbani, tukawa tunazungumza na kupika. Akanambia nigeie chai, akamtilia chai, nikamwambia ana mkate huu kula, akanambia mimi nataka chai tupu. Nikaendelea kupika naye kawapo hapo, kalala na mkeka wake huku tunazungumza. Ilipofika time watoto wakarudi skuli, nikaatilia chakula, yeye akanambia kwanza hajataka kula. Kaka nikamwambia mume wangu, hivi sasa ni saa 7:13, Itabidi nende nikamchukua mtoto kwa mlezi. Akanambia haya, nenda mke wangu, au wasema vipi? Akanambia hakuna tatizo, nenda mke wangu. Mimi nikaenda nikamchukua mtoto kwa mlezi. Nilipokuja hapa nikaanza kumwita toka nje mpaka nikafika chumbani kwetu. Nafika chumbani kwetu namkuta mume wangu ananing'inia. Nikamwita mdogo wangu, nikamwambia mdogo wangu njoo haraka. Nikamwambia shemeji yako kashakufa. Akanambia hajafa dada huyo. Nikamwambia njoo muone. Akamuona, akanambia lete kisu tumuwahi. Nikampa kile kisu tena, hata ile akakata ile kamba, mimi nikamkamata huko na akamkamata huko, tukamlaza. Lakini mume wangu tulipopata miaka 11 alianza matatizo ya afya ya akili na haya mambo ya watu hawa tuliokuwa hatuwaoni.
Sheha wa Tumbatu Mtakuja Makame Nyange amethibitisha kuripotiwa kwa tukio hilo.
Mimi taarifa nilipoipata kwamba huyu mtu leo asubuhi alikuwa kenda baharini, kenda kuvua, aliporudi akaingia nyumbani mwake. Tena mwalimu baada ya kutoka shule alikwenda kuchukua mwanawe kwa mlezi alikwenda kumpelekea mlelee. Kurudi akaja akamkuta ananing'inia tayari ashajitia kitanda. Kati ya saa 7 na saa 8 hapa. Nilikwenda wakati huo huo, lakini nilipokwenda wale hawajui taratibu zake, walikuwa washamuondoa pale kwenye kitanda. Huyu kijana kwa sababu alipata ugonjwa kama wa wasiwasi hivi kwa muda mrefu kama miaka 4 hivi, lakini alikuwa anakwenda anarudi. Kuna nyakati anakuwa yuko vizuri, lakini kuna nyakati ndo yanakuja kama hivi. Sasa natokea juzi ya leo ya 3 mpaka ya 4 alionekana yuko katika hali kama hizo, lakini asubuhi yake ndo kamwambia mkewe anakwenda baharini, nitachukua madema yangu. Usende kwa sababu wewe ndo unaumwa. Ambia nakwenda, lakini kenda baharini, karudi salama, karudi vizuri, kaingia nyumbani kwake, kanywa chai. Mkewe alipotoka ndo akamwambia nakwenda kuchukua mtoto, akamwambia nenda, lakini aliporudi ndo kaja mkuta tayari yuko kitandani.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Kijana Pande Abdallah, mkazi wa Bumbwini, shehia ya Kidazini, ahemea katika hospitali ya Pangatupu baada ya kujeruhiwa kwa kisu. Tujiunge naye Salma Hamisi kwa taarifa zaidi.
Pande Pande Abdallah, mkazi wa Bumbwini, shehia ya Kidanzini, jana mchana ilibidi awahishwe katika hospitali ya wilaya ya Pangatupu baada ya kujeruhiwa kwa kisu na kuumia vibaya. Mmoja wa watu wa karibu na majeruhi huyo ambaye alifika dakika chache tu mara baada ya tukio kutokea, anaeleza ilivyokuwa.
Nafunga ng'ombe nikawa nasikia zogo. Sasa mimi kulisikia zogo nikasema ngoja nimfungie huyu ng'ombe kabisa, sijaenda haribu mazingira ya watu, alafu nikaangalie. Nilipomaliza nini kufunga ng'ombe, naenda chungulia pale, kuna mwenzangu akaniita fulani, anakuta mtu fulani, nikamwambia okay sawa. Sasa nakwenda yule mtu mimi namkuta anachuruzika damu kwa wingi. Sasa kumwangalia kachumwa kisu maeneo ya bega la kulia hivi karibu na kwenda kwenye shingo. Sasa mimi pale tukaenda, bahati nzuri pale Mungu atujalia tukapata Honda pale pale, itabidi mimi niende mpaka kituoni. Kituoni tuka nini ile ili mwashe hospitali Pangatupu. Pangatupu ndo nimepata rufaa sasa hivi. Nimeondoka ndio nimekuja hospitali mjini kwa Lumumba. Sababu sijui nini kwa tukio lilipofanyika mimi sijaliona, na mtu alomchoma kisu sikumjua, lakini ana jeraha la kisu.
Daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Pangatupu Juma Ilyas Makame amethibitisha kupokelewa kwa majeruhi huyo na hatua aliyochukuliwa.
Tarehe 5 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9 alasiri, katika kitengo chetu cha dharura tulipokea majeruhi Pande Pande Abdallah miaka 30 ambaye amepata jeraha kwa kuchomwa kitu chenye ncha kali eneo la bega lake la mkono wa kulia, ambayo ilipelekea kupoteza damu nyingi. Tulimpatia huduma ya kwanza na baadaye tukampeleka Lumumba kwa ajili ya kufanyiwa kipimo cha CT scan pamoja na matibabu mengine.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Bumbwini. Kutoka Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Jumature anakuja na taarifa ifuatayo.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limepandisha kizimba cha mahakama ya mkoa wa Mwera Musa Ramadhani Maigi maarufu Machozi mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Fuoni Unguja, Mudathiri Salum Ramadhani maarufu Dogomu mwenye umri wa miaka 24 na Abdalla Nasoro Amer maarufu Dulla Makabila mwenye umri wa miaka 24, wote wakazi wa Welezo Baghdad kwa tuhuma ya kosa la wizi wa ng'ombe. Mbele ya hakimu Mohamed Amurhaji, mwendesha mashtaka serikali Fatuma Emmanuel na Mwamdawa Abdul wamedai kwamba watuhumiwa hao walitenda kosa hilo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 7 za mchana huko Binguni, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo kwa pamoja kwa kutumia gari aina ya Verosso yenye namba za usajili Z915 GH pamoja waliiba ng'ombe mmoja jike mwenye thamani ya shilingi 1,500,000 kwa kukisia mali ya Saidi Abdalla Yusufu, ambapo ni kinyume na kifungu cha 258 mabano 1 mabano 2 mabano C na kifungu cha 255 mabano C vya sheria ya adhabu namba 6 ya mwaka 2018 sheria za Zanzibar. Watuhumiwa baada ya kusomewa kosa hilo wamekataa na kuiomba mahakama iwape dhamana, ombi ambalo limekubaliwa kwa sharti la kuweka dhamana ya maandishi ya shilingi 1,000,000 kila mmoja, awe na wadhamini wawili wamdhamini kwa kima hicho hicho, wawe na barua za sheha na kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari, masharti ambayo yamewashinda. Hivyo mahakama imeamuru wapelekwe rumande hadi tarehe 18 mwezi huu kesi yao itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa Mwera, ni mimi Juma Ture.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Naam, msikilizaji, tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Ridhiwana Hamisi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Ali Saidi Bakari ameiasa jamii na hasa wanaotumia mitandao kwa madhumuni ya kuichafua na kuipaka matope taasisi hiyo. Mkurugenzi huyo amelazimika kuyaeleza hayo kufuatia picha iliyorushwa na kusambazwa mitandaoni ya kijana aliyofahamika kwa jina la Hija Omar ambaye Jumapili tarehe 3 mwezi huu alidai alipofika katika bandari ya Malindi kutendewa ndivyo sivyo na watendaji wa mamlaka ya Mji Mkongwe.
Bwana, jana nilikuwa bandarini, nilienda kufuata mke wangu, narudi Dar, nikachukua bajaji. Mara wale askari wa Mji Mkongwe wakaja wakataka kuchomoa ufunguo kwenye bajaji, huku na dereva anaendesha kwa ile bajaji, yule jamaa akalisukuma likaanguka, bu, mimi ndo nikafikia kichwa tu nimeumia. Yani bajaji lote lilikuwa limeniangukia mimi, watu ndo wamekuja pale ndo wakalitoa. Yani na hivyo salama ndo nimeumia hivi kama mnavyoona, lakini sijui ingekuwaje sasa hivi, ningekuwa aidha hospitali au ndo nishakufa. Hawa watu hawajui kazi zao, wanafanya tu.
Kufuatia taarifa hiyo, Ali Saidi Bakari alilazimika kutoa ufafanuzi wa kinachoendelea kujitokeza ndani ya maeneo ya Mji Mkongwe katika siku za hivi karibuni.
Sema siku zote watu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo Mji Mkongwe tunashukuru inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna watu ambao wengine kwa maksudi kabisa wanajaribu kutaka kurejesha nyuma juhudi za mamlaka ambazo pia niseme ni juhudi za serikali ambazo awamu hii imeweka nguvu kubwa kuhakikisha Mji Mkongwe unaimarika kwa usafi, kwa kupangwa Biashara, lakini pia upangwa nidhamu ya vyombo vya usafiri. Na hii inakuja si tu kwamba Mji Mkongwe tunasema ni mji mkuu wa Zanzibar, lakini ni mji ambao ni urithi wa dunia. Kwa hiyo si mji ambao tunautumia peke yetu. Kwa hiyo sisi tunapokea malalamiko na tukiyapokea tunayafanyia kazi bila ya kuangalia alofanya ni mtendaji wa serikali ama ni mwananchi. Lengo kuu ni kuufahamisha umma panapotokea shida yoyote, tusigeuke wanaharakati kurusha picha kwenye mitandao. Hilo jambo halitusaidie chochote. Kwa hiyo mamlaka inapenda kuitanabaisha jamii juu ya hili, mambo ambayo yanarushwa mitandaoni bila ya kuwa na ushahidi kutoka mamlaka, mambo hayo yapuuzwe. Utaratibu ni kwamba kama kuna jambo lolote lile ambalo unahisi haliko sawasawa, unatakiwa uripoti kwa mamlaka Mji Mkongwe. Kwa hiyo kwanza hii ningependa umma ifahamu, maana yake imekuwa sasa ni tabia watu baada ya kwenda kwenye chombo ambacho kinaweza kutoa haki wanakimbilia kwenye mitandao na kueleza vitu ambavyo saa nyingine au mara nyingi havina uhakika.
Kutoka ofisi za mamlaka ya Mji Mkongwe, wilaya ya Mjini, Rizwana Khamis wa habari za Mawio.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi pamoja na maripota wetu waliotutumia taarifa hizi. Shukrani nyingi za dhati basi zimwendee mtayarishaji wa kipindi hiki Aziza Hassan. Mimi mtangazaji wako Msham Juma, tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na asubuhi njema. Kwaheri.